Hapana, usimsumbue mami.
Pikia hapa nduru.
Mtoto wangu amekufa.
Amefaint, si amekufa mami. Usilie.
Mtoto wangu.
Eh, unatupigia kelele.
Jamani, ni nini? Hebu niambie, niambie, kuja uniambie ni nini?
Unanipigia kelele, sikuji.
Kuja ukule basi, kuja uikule basi, kuja ikule.
Mama Ruth, hata nimpige picha vile ako hapa.
Iwe hivyo. Sitaogopa.
Hii ni evidence.
Hata ukimpiga picha.
Evidence ya polisi ama ya?
Nataka umniambie.
Hii ni evidence.
Ya?
In case kitu kibaya kihappen,
Hebu niambie.
Ita.
Haki Mungu.
Mungu ita.
Haki, hebu simuongeleshe tena.
Amka mama yako ongea na wewe. Amka. Amka ukae, nasema amka ukae. Tulia.
mamake ndio huyo. Unafikiria hana mzazi yeye?
Lala.
Hmm?
Kwani pia mimi nimezaa. Eh.
Kama nifanya naona natoka damu kwa mapua.
Kwani unanishtua?
Naona nani? Naona Ruth wangu ama naona nani?
Unanishtua?
Mtoto wangu ni nani?
Eh, kuja pole pole bila kelele nani?
Hakuna polepole.
Eh?
Wa? Ui, mtoto wangu. Ui, mtoto wangu amekufa jamani.
Eh, msipigie hapa nduru.
Hapana, usimsumbue mami.
Mtoto wangu amekufa.
Amefaint, si amekufa mami. Usilie.
Mtoto wangu amefaint, nini amemfanya?
Mwacha pumzike tu.
Nini imemfanya? Ama ni wewe mama ndiye umefanya mtoto wangu hivi?
Mimi ndio nafanyanga watoto wa watu.
Wewe ndio uko hapa, nataka kujua ukweli. Nataka uniambie ukweli.
Kwa hivyo pia umekuja na ukali.
Ni nini kimeendelea?
Umekuja na ukali.
Nakuja na ukali juu mimi ni mzazi. Nini naendelea?
Basi kombana.
Nini naendelea? Nataka uniambie.
Iliendelea, ikaendelea.
Nataka uniambie. Nataka uniambie ni nini naendelea kwa mtoto wangu.
Mimi ndio najua.
Wewe ndio unajua.
Mimi sijui, sijui, sijui.
Wewe ndio unajua juu wewe ndio unataka Velma wako aolewe. Wewe ndio unajua.
Nashaolewa.
Hebu niambie ni nini?
Ni nini?
Ni nini kinaendelea hapa?
Wapi?
Ni nini kinaendelea hapa?
Wapi?
Hapa kwa huyu mtoto wangu ni nini?
Sijui. Cha kunisumbua.
Ni nini haki mtoto wangu? Ruth ni nini?
Pia mimi sitaki maswali.
Haki Ruth ni nini? Ruth ni nini naendelea mtoto wangu ni nini jamani?
Eh, unatupigia kelele.
Jamani ni nini? Hebu niambie, niambie, kuja uniambie ni nini?
Unanipigia kelele, sikuji.
Kuja ukule basi, kuja uikule basi, kuja ikule. Kula kula.
Naona pia wewe kama unataka utakuwa tu kama yeye sahi.
Sitakuwa. Utajua mimi ni nani. Sitakuwa.
Hello, hata aliniambia hivyo.
Sitakuwa. Hebu kuja uniambie. Kuja uniambie ni nini?
Mami, tafadhali simuongee tu, msikizane tujue shida ni gani.
Hebu kuja uniambie ni nini?
Sasa utanilazimisha.
Unajua ni mzazi kama wewe.
Niambie ni nini?
Huyu ni mzazi kama wewe.
Utanilazimisha.
Ni nini inaendelea?
Si unakuona kila mtu anakuja na
Ni
Mama Ruth,
furugu.
nini inaendelea?
Mama Ruth, naomba tuwe wapole tafadhali tujue shida ni gani please.
Ni nini inaendelea hapa? Ni nini inaendelea?
Wewe kuja pole pole. Wewe umekuja na vita.
Kama ilikuwa ingekuwa wako ungekuja polepole.
Umekuja na vita kama mtoto wako. Sawa, pigana, pigana.
Ingekuwa wako ungekuja polepole. Ha? Ingekuwa wako ungekuja polepole. Hebu mniambie ni nini? Pia hebu niambie ni nini? Nini inaendelea?
Wewe mama sijui amefanya aje Ruth.
Ha?
Hmm?
Amemfanya aje?
Nimemfanya hivyo.
Aje? Si ungenifanya.
Nimemfanya.
Ungefanya mimi.
Wewe hujanipiga.
Ama wewe amekupiga nini?
Umejua mtoto wako amenipiga mara ngapi?
Amekupiga wapi?
Umejua mtoto wako amenitandika mara ngapi?
Saa ngapi? Nini mnang'ang'ania ndiye akupige?
Hata ukitaka kunipiga nipige.
Hebu niambie ni nini?
Muulize.
Shida ni nini?
Muulize.
Nimuulize na ongei amefend.
Kwani mtoto wako ulimfundisha kuchapananga na mama kubwa?
Hebu alianza aje?
Hivyo ndivyo ulifundisha mtoto wako?
Alianza aje ndiye akuchape?
Ha? Mara ya kwanza nilitoka ushago.
Shida ilikuwa nini? Ehe.
Nikikuja kusuluhisha maneno yao venye walikuwa wamepigana na Velma juu ya mwanaume Eli. Akanichapa nikamsamea. Si ndio kweli?
Sasa hata wewe unataka Eli, hata wewe unataka Eli.
Nataka Velma akuwe na Eli.
Unataka Eli, namaanisha hata wewe unataka Eli. Eh?
Sawa, utachukua venye unataka. Iwe hivyo.
Mama Ruth, hata nimpige picha vile ako hapa.
Sitaogopa.
Hii ni evidence.
Hata ukimpiga picha.
Evidence ya polisi ama ya?
Nataka umniambie.
Hii ni evidence.
Ya?
In case kitu kibaya kihappen,
Hebu niambie.
Ita happen,
Hebu
unaweza hata
mtadu, mtanidu,
niambie we mama, hebu niambie, hebu
pia acha pia wewe nikupige picha.
mtanidu.
niambie, nataka uniambie.
Mnipiga hata picha, hata kama nataka kutoa
Hebu
Eh.
nguo ukinipiga nazo picha nitatoa.
niambie. Shida ni nini? Hata we unataka Eli.
Kwani siogopi.
Huyu mtaita hata we unamtaka.
Siogopi. Mama ukikuja pole pole mtoto wako atakuwa sawa.
Huyu ni mama mgani?
Let me tell you. Na kama utakuja ukiwa harsh, nitanitafuta.
Hata ingekuwa wako, haungekuwa hivyo.
Umejua ungekuwa na hekima,
Lazima nikupige picha mami.
Pole pole.
ungekuja pole pole.
In
Haungekuja pole pole hata
Juu
case kitu
wewe.
hujajua ilianzia wapi na ikafika hapa.
ikifanyikia huyu mama hapa,
Hebu niambie.
Ai.
utakuwa responsible.
Hebu niambie ni nini? Shida ni nini?
Mimi naye hapo sitahusika
Mnanilazimisha
Eh?
kabisa kabisa.
kuongea.
Utaongea.
Sitaongea.
Utaongea.
Sitaongea.
Utaongea.
Sitaongea.
Utaongea.
Sawa.
Utaongea. Na ujue hata mimi nisikutane na Velma wako.
Ende mfanyishe unaweza. Ende mfanyishe unaweza.
Nitamfam.
Ukitaka pia umpige.
Si muongee tu kama wazazi. Mama Ruth, hii ni spiritual war.
Ruth ni nini? Eh?
Hii ni kitu ambayo huwezi pigana kwa mwili.
Wewe ndio ulijua sana. Wewe ndio unajua sana, si ndio?
Hapana, hebu kuja hapa unieleze.
Ulikuwa huko kwa spiritual, si ndio? Ulikuwa huko. Wewe ndio unajua kueleza mambo yangu sana.
Mami, pole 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 kama nimekosea.
Eh? Unajua
Pole kama nimekosea.
Hebu kuja hapa unieleze.
kueleza mambo yangu sana, si ndio?
Simesema pole.
Unaeleza kama nani?
Wachana Piele, hebu kuja hapa unieleze.
Pole kama nimekosea mama.
Olomuluya. Olomuluya wala samwa kanje.
Wewe unataka ugombane na kila mtu.
We, nimekuja war na niko ready for war.
Hebu kuja hapa, hebu kuja utengeneze mtoto wangu tafadhali.
Ati pia unasema ati wewe ime.
Tafadhali.
Biro ng'e na Jaluo.
Yangi na ngani nyalo hata vile venye aliniambia.
Eh.
Na nikamwambia ni kama mimi ndo mlili ya kamili.
Eh, ane ibiro ng'e na Jaluo. Ibiro ng'eya.
So
Adwa nipimna. Hebu nieleze vizuri. Yele ilikuwa aje?
Na ueleze kama ulinisindikisha. Na ueleze kama ulinitolea pesa yenye nilitoa. Unless hata utakuwa hivyo. Niangalie vizuri. Andika kabisa
Hivyo.
Si muongee tu kama watu wazima tumalizie sasa tafadhalini.
kitabu. Andika statement ukijua tulienda na wewe, tukatengeneza na wewe, tukamaliza na wewe.
Ni hivyo.
Na kama hukushuhudia utashangazwa.
Hebu nikuulize mama mwenzangu. Tuwe tu kama wazazi, nikuulize.
Mimi si wa kufurugwa venye mnafikiria.
Ah, hebu nikuulize.
Sifurugwangi venye mnafikiria.
Wacha tu nikuulize pia, nikuulize, najua wewe uko hivyo.
Hebu ongeeni kama wazazi tafadhalini.
Hebu nikuulize.
Niko aje?
Nini imefanya mtoto wangu?
Niko aje?
Juu wewe ni mtu mkubwa kama mimi.
Eleza kwanza vile unanijua.
Kama ni hasira tafadhali imefanya hivyo, sema tu ukweli.
Hao watoto ndio wanang'ang'ania huyo Mtaita. Hebu niambie, hiyo ni hasira.
Umeniambia hata wewe unaona kitu semseme Rutaka aliniambia nitajua yeye ni Mjaluo, hata ushakuja kuniambia nitajua yeye ni Mjaluo, si ndio?
Hiyo ni hasira. Hata wewe unaweza kuwa hata wewe unaweza kuwa na hii hasira. Tafadhali nielezee tu ni nini kume imeendelea.
Nimemroga. Nilienda Nambacha nikapewa dawa. Kwanza kale kakisi, sasa kalifanya tu kakitembea. Huyu naye amekuja kunipiga, kuniambia ati lazima nitengeneze ule changu. Sikuwa hata na neno na huyu. Unaona? Hata sikuwa na shida na Ruth. Ruth yeye amekuja kuniingilia kwanza kunifuruga ati niende nitengeneze ule msichana wa Vitina ata apone, kama hata apone nitajua pia ni Mjaluo. Na nikasema sawa, watakula barabara moja.
Haya, nakuomba.
Watakula matunda moja.
Nilikuwa nataka tu nikuombe.
Sijai kuwa na kiraji na Ruth, lakini Ruth amejiingiza kwa moto yenye ajui.
Juu mimi sijui mganga ni nani. Mimi najua Mungu. Mganga sijui ni nani.
Hata mimi najua Mungu juu hata huyo mkanga wangu wa Nambacha Mungu ndiye alimuumba.
Ebu tafadhali. Ebu nakuomba.
Yes.
Nakuomba tu mtengenezee tu mtoto wangu awachane na huyo Mtaita, Velma aishi. Naomba peace kama mzazi.
Wejua, acha nikwambie. Hata shida yangu si ati Velma ishi na Mtaita. Unasikia?
Na shida ni nini?
Shida yangu ni hao watoto kunipiga. Hiyo ndio shida.
Amekupiga
Mara ngapi?
mara mbili.
Mara ya pili.
Haya, basi nimtengeneze tu. Mimi
Lakini mami, kitu ilifanya ukaenda na mbacha hapo penye unasema ni nini?
kama mzazi nitaangalia vile naongea na mtoto wangu.
Si ni kuangamiza wewe.
Tafadhali, tafadhali mwenzangu, nakuomba, tafadhali haki ya Mungu.
Kwanza hata huyo Ela asipochunga.
Na tafadhali nakuomba nitengeneze tu mtoto wangu niende naye kwangu. Aishi kwangu. Aachane na huyo Eli. Nakuomba haki ya Mungu, nakuomba. Nitakuomba kama Mungu wangu, tafadhali nisaidie. Nisaidie tu. We ni mzazi kama mimi. Kesho ukipata mimi nimefanya hivyo, si utaniomba? Tafadhali tu nakuomba nisaidie. Tengenezee mtoto wangu. Haki ya Mungu nakuomba.
Nimekusikia. Ngoja nifikirie.
Nakuomba.
Na wewe PL, chunga mdomo.
Siku ngapi ama dakika ngapi ama masaa ngapi?
Usipochunga hii mdomo wako yenye nakuona uko nayo hii. Hatuendi unajua kuexplain maneno ya Mama Velma. Ya Mama Velma unamjua vizuri. Do you know where I came from? Unajua penye natoka? Ushaifika huko Western Mtinduma?
Jalnadi ne pok adwaro ayud yawa.
Hey. Mimi naitwa Enango mwana Mluya.
Hey! Hey.
Utashangaa.
Tumefikiria dadangu. Tumefikiria.
Hata mimi peke yangu siwezi kuonyesha huyu. Sababu hata yule hajapona. Lazima nitafute huyu mtu wangu tena anipe kitu ya kuwatengenezea. Yes. Hey.
Sasa utaenda lini? Tutafanya aje?
Leta fare. Wekeni hapa pesa.
Mami, unapenda pesa ama ni
Si mnataka niwaponyeshe? Shida yako ni? Si unataka Ruth apone?
Sijauliza kwa ubaya mami. Mimi nimeuliza in a polite way.
Kwa hivyo niende kwa mguu mpaka Western Nambacha. Nitafika Nambacha kwa mguu. Uliza huyu ndio Mluya anaweza fika Nambacha kwa mguu. Erule Nairobi kubirenje mpaka Nambacha.
Hey.
Ruth amuka, mama yako akuone. Amuka.
Mungu tusaidie mtu.
Kaa hapa.
Hey. Hey. Na ni mwenda zimu ama ni nini?
Ai, ulikuwa unasema amefanywa aje?
Ha?
Wewe ulipigwa simu kaambiwa amefanywa aje na ule mdako. Alikudakulia aje?
Aliniambia tu Ruth amefaint. Hakuniambia chochote.
Hakukwambia alidance. Hajakwambia amekula pupu.
Hajaniambia.
Pole mama. Mimi ndio nimemtuliza.
Hebu tena sumuite tena.
Nimemwacha atulie.
Aki jamani hawa.
Nikimwambia akae atakaa, nikimwambia simama atasimama.
Sumwambie haki Mungu.
Na hata nisiposema kule hata kula.
Nyasaye kikonya yawa Jehova.
Konya konya.
Mungu sunisaidie. Haki Mungu.
Mungu ita.
Haki, hebu simuongeleshe tena.
Amka mama yako ongea na wewe. Amka. Amka ukae, nasema amka ukae.
Director.
Oh mama, hebu tupigie daktari simu.
Ukae. Ati tupigie daktari simu. Kwani kuna daktari wa kutibu hapa? Kwa shida. Kwa choo. Mimi ndio daktari.
Mpigie.
Hajaamuka daktari, hajaamuka. Hajaamuka.
Mpigie tu.
Tafadhali umsaidie mtoto.
Kama atakubali kushika simu. Mami.
Saidia mtoto tafadhali.
Wewe unataka vita.
Naomba tu usaidie mtoto wangu. Mwambie akae.
Sitaki vita.
Ah, mwache.
Mwambie akae.
Nilishasema nimekubali watoto warudi sawa, si ndio?
Eh.
Juu mama sasa amekuja kwa kunyenyekea. Na nilishakubali warudi sawa. Na nimesema nipe tu fare. Nikimbie tu sasa nikifika tu hivi.
Unataka pesa ngapi?
Ah, naamuka. Si fare kwenda kwetu ni 2000.
Achukui.
Daktari achukui simu kama ako busy.
Ah, tafuteni daktari tuone kama utaweza.
Daktari ako busy. Daktari ako busy. You're so lucky. Uko na bahati sana.
Hey.
Wacha nikwambie mami.
Mungu, usaidie mtoto wangu.
Huyo daktari alikuwa anafanya?
Daktari achukui simu. Hebu tulia.
Saidia mtoto wangu.
Ona design anakuanga busy.
Eh.
Unajua umeanza vita.
Haki Mama Velma.
Kwa hivyo pia uko ndani.
Mimi siko ndani.
Mama Velma.
Uko ndani.
Ah, sina ubaya wote mimi na wewe.
Kwa hivyo unamaanisha nimeanza vita. Next ni
Na vita si kitu kizuri mami. Mwache tu atakuwa atatibiwa.
mami, wacha mtoto wako mwenyewe nitamwamsha.
Mwamushe.
Na atakuwa sawa.
Kuna bahati daktari achukue simu. Mami, umeanza vita yenyewe. Vita si kitu kizuri. Mimi nayo sikudanganyi.
Kama nifanye aje?
Siache mambo nafanya.
Nifanye aje? Unajua pia unazidi tu kunikasirisha.
Ama umeamua vita kabisa. Sikukasirisha, unajua mimi naongeanga ukweli.
Umejua hii maneno ifika hapa nilikuwa na hasira kiasi gani? Badala unituliza hasira, unaendelea kuongea ushenzi.
Sasa mimi nimekupiga, sijakuguza hata kukuguza.
Ati mimi napenda vita. Kwa hivyo sasa tuanze nayo vita. Swali. Na niko ready?
Hapana. Sasa mwanze vita.
Unaweza kuwa watatu.
Mwingine pia ako chini na mkianza vita tena huyu mwingine atakaje?
Ama nifanye tu ni react tu kidogo.
Hapana, hapana.
Sasa mimi na wewe tumekosana kweli mami?
Hapana. Mimi naomba tu hebu muongeleshe akae.
Eh?
Muongeleshe tu akae. Tafadhali. Tafadhali muongeleshe tu akae.
Kamechoka. Kamechoka, acha kalale.
Atapata nguvu. Kisha muongelesha atapata nguvu.
Acha kalale kidogo.
Na kuomba haki mama, haki.
Najua masaa kumwamsha inafika. Acha kalale, kamechoka. Nguo yangu paka imeraruka. Hey, hivi mtoto wako.
Lakini mami, mbona unatesa hao watu?
Hiyo tutajua tuta nini?
Okay, tuambie the main reason.
Na mbona wananipiga?
Ah, mami, acha tuambie shida ni gani, shida kuu ni gani?
Mbona wananipiga?
Unataka chukue bwana, utaki akuwe na bwanake, sio? Kama ni hivyo, ambia mamake ndio hiyo hapa.
Wacha nikwambie.
Achane, umwachilie tu vizuri.
Mimi si kutaka tu awachane na bwana. Nilikuwa nimekubali Ruth aishi na bwana yake na mtoto. Lakini sababu wako na vita tu bwana mpati huyo.
Na hiyo vita alianza aje? Kwani Ruth alikupata? Ruth ni mwenda zima kupate tu kwa barabara aanze kukupiga.
Ruth kuna mwenye amempigia simu ati nimeroga mama Sokora.
Aha.
Unasikia vizuri?
Unajua mama Sokora yuko vizuri, sasa ni wazimu.
Sasa yeye kunikujia, badala nikujie vizuri hata venye wewe umekuja hivi, yeye pia amekuja kuanza kunipiga.
Na hii ni siku ya ngapi? Hii ni siku ya tatu.
Nifanye?
Lakini mami, mama Sokoro mbona sasa hii ni wazimu?
Na mama huyo mama Sokoro pia ni mwenda wazimu.
Hii ni siku ya tatu. Ulimfanya aje? Eh. Na ni huyo mama tu.
Nilimfanya venye nimefanya huyu.
Eh? Lakini kitakulamba.
Sinema.
Na unajua hii ni laana.
Wacha kinilambe, acha kinirambe.
Director.
Sishtuki, namba cha tibi, namba cha ria, nitaingia.
Tamlamba wewe. Sawa. Ni kesho tu.
Sawa, mtoke nataka kuamsha Ruth. Mtoke nataka kutengeneza Ruth. Lakini mama Sokoro watu wake hawajafika, simwamushi.
Mwamushe tu, tutaenda kutafuta huyo mama Sokoro.
Kuje follow your team.
Pole. Pole. Kuja kawaida. Ukae, ukae. Kaa. Kaa, kaa. Ukae. Ukae. Hey! Mko ukae, mama yako ndio huyu.
Mami kitakulamba sikudanganyi. Ruth.
Kaa chini, kaa chini.
Tulia.
Kaa, kaa, Ruth, kaa. Hebu kaa. Hebu kaa chini. Hebu kaa chini, kaa chini mama. Kaa chini mama, kaa. Hebu kaa.
Ruth, tena faint tena tulia.
Kitaniramba mimi mtoto wa Waluya. Ati kitaniramba.
So guys, tufanya hivi.
Sifanye nikurambishe.
It's because unajua mimi ni mtu ambaye sipendi mambo mengi mami.
Unaogopa.
Na Mimi sina ubaya na wewe, na wacha kunitishia mama. Wewe ni kama mamangu, wewe ni mamangu, nakuheshimu sana.
Na kama unaona nakutishia, si wachane na mimi.
Sasa mbona unatesa mtoto wangu?
Ndio nakwambia nakuheshimu.
Eh? Kama nakutishia, si mwachane na mimi.
The only thing I'm going to do.
Mbona unatesa mtoto?
Sitaki kuwatishia, unaona?
Sa, mami, njoo, njoo, njoo nikwambie.
Endeni msengenye, masengenyo yenu hata nyinyi mtakuwa hata saa ile nitakuharibu maneno.
Huyo wacha tumuitie daktari. Na daktari. Huyu mama ni kama ni mchawi.
Wacha kuonyesha
Huu ni uchawi.
Acha tumuitie daktari
Hii ndio uchawi ya Waluya.
Nafikiria mnanistua.
akuja amalize hii story faster faster,
Sishtuki.
Hii ndio uchawi ya
sawa?
Sengenya kabisa.
Waluya yake.
Inakuanga hiyo.
Hey,
Acha tutamsaidia.
Sengenya.
naogopa Waluya.
Sawa.
Utoboi.
Sawa.
Acha tutumpigie. So guys, let me call daktari ndo tujue itakuwaje.
Nafanya ndani ndani.
Keep on subscribing to 300,000 subscribers, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Director, cut, twende tutafute nani, tumuende tuna gari.
Ashakwambia atakutengenezea.
Twende faster faster, sawa? Cut.